Hello, karibu katika sehemu yetu ya nne katika mfululizo wa namna ya kutambua mzunguko wa hedhi. Na katika hii video utaweza kujifunza sana sana namna ya kuweza kujua siku za hatari au siku za kubeba mimba na salama katika mzunguko wako wa hedhi. Kitu cha kuzingatia, kama haujaangalia video zetu za nyuma, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, rudi nyuma ndio uweze kuendelea, kwa sababu vitu ambavyo tumejifundisha nyuma ndio mwendelezo wa hapa. Kwa hiyo hapa ukianzia hapa inaweza ikawa ni ngumu kuweza kuelewa kama wewe ndo umeanza katika safari ya kutambua mzunguko wako wa hedhi. Kumbuka, hauwezi kutambua siku za hatari au siku za kubeba mimba kama bado haujajua mzunguko wako halisi wa hedhi. Na kujua mzunguko wako wa hedhi ni kitu ambacho sio cha dakika moja au cha siku moja, ni process. Kwa hiyo kama haujaangalia video zetu za nyuma namna kuweza kujua mzunguko wako wa hedhi, ni vizuri ukaangalia ili tuweze kuwa pamoja. Sawa? Sasa hapa na assume kila mtu yani ameshajua mzunguko wake wa hedhi. Sawa? Sasa ili uweze kujua siku zako za hatari na salama, baada ya kujua urefu wa mzunguko wako wa hedhi, pinpoint siku ile ya mwisho ya mzunguko wako, kisha unahesabu backward au kurudi nyuma siku 15 kuanzia siku ile ya mwisho. Siku hii ya 15 kuanzia mwisho ndiyo siku ya mimba au ya kushika ujauzito kwa mwanamke yoyote. Haijalishi na mzunguko wa siku ngapi, awe na mzunguko wa 21, wa 25, wa 20 na ngapi, lakini siku ya 15 ndio siku ya 15 kurudi nyuma ndo siku ya kila mwanamke kuweza kubeba ujauzito. Sawa? Hii inaweza ikawa complicated kidogo, lakini naenda kusimplify vitu ili iwe ni rahisi kwako kuweza kujua mzunguko wa hedhi. Sawa? Hasa kwa urahisi zaidi ili uweze kupata siku za kubeba mimba na siku salama katika mzunguko wako. Idadi ya mzunguko wako ambao ulikuwa umepata, unatoa siku 14 ili uweze kupata siku 15 yako ya kubeba ujauzito. Umeelewana hapo? Jumla ya siku zako au idadi ya mzunguko wako au mzunguko wako unatoa na siku 14 ili uweze kupata siku yako ya 15 ya kubeba ujauzito. Sawa? Lakini kwa sababu kwenye kutafuta mzunguko huwa tunatafuta wastani, na mzunguko wa mwanamke hauko constant, unaweza kuwahi ama kuchelewa siku kadhaa. Kwa hiyo tunaongeza siku 4 mbele, siku 4 nyuma. Hizo ndo zinakuwa siku zako za hatari, nyingine zote ni salama. Ndio maana utakuta mwanamke mwenye mzunguko mfupi wanaweza kupata ujauzito hata akiwa kwenye siku zake. Utaweza kujifunza zaidi, na kama una swali zaidi kuhusiana na hapa, ni vizuri ukauliza. Namba yangu itakuwa open ya WhatsApp, kwa hiyo utaweza kuuliza na tutaweza kueleweshana tu vizuri. Sawa? Kwa hiyo pia kama haujaelewa hapa katikati, wala usijali, bado tunaendelea, naendelea kusimplify vitu zaidi ya hapo. Sawa? Sasa naomba uangalie mfano, wewe ukawa umepata mzunguko wako wa siku 28, yaani wewe mzunguko wako ni 28, ni wa siku 28. So Ili kupata siku za hatari, utachukua idadi ya hizo siku 28, unatoa na 14, unapata 14. Kwa hii siku ya 14 katika mzunguko wako wa siku 28 ndo siku ya kubeba ujauzito. Sawa? Kama ni 25, unachukua 25, unatoa 14, unapata 11. Kwa siku ya 11 katika mzunguko wako ndo siku ya kubeba ujauzito. Ina maana siku ya 14 ndiyo siku ya hatari kwa mwenye mzunguko wa siku 28 na siku ya 11 kwa mwenye mzunguko wa siku 25. Kama nilivyosema, kutokana na mzunguko wa hedhi kubadilika mara kwa mara, unaweza kuwahi siku kadhaa au kuchelewa siku kadhaa, na uwezo wa mbegu ya kiume na yai la kike kukaa tayari kwa ajili ya kurutubisha mimba inaweza kutungwa kabla ya siku 14 au baada ya siku 14 kwa mwenye mzunguko wa siku 28. Na kwenye mzunguko wa siku 25 mimba inaweza kutungwa kabla au baada ya siku 11 tokea ameanza period. Ili kupata siku zako za hatari unaongeza siku 4 mbele, siku 4 nyuma. Kwa hiyo mwenye mzunguko wa siku 28, siku za hatari zinakuwa siku ya 11 mpaka 18 tokea ameanza hedhi. Samahani, hapa ni siku ya 10 mpaka ya 18 tokea ameanza hedhi. Kwa siku ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ni siku za hatari katika mzunguko wa siku 28. Kwa mwanamke kwenye mzunguko wa siku 25 ambao ni mimi, siku za hatari zinakuwa kuanzia siku ya 7 tokea ameanza period mpaka siku ya 15. Sasa hapa unaweza ukapata jibu kwa nini wanawake wengine anaweza akapata mimba akiwa kwenye siku zake. Na tumesema kwamba mwanamke kawaida anatakiwa kubreed ndani ya siku 2 mpaka siku 8. Kwa hiyo mwanamke wa mzunguko wa siku 25 ameingia kwenye yupo bado kwenye period. Let's say tuseme hii tarehe, hii siku ya 7 bado yuko kwenye period na bado yupo kwenye siku zake za hatari. It means akisex au akikutana na mwanaume katika hii siku ya 7 wakati bado yuko period, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kupata mimba. Sawa? Sasa kama pia umepata ugumu hapo, bado naendelea kukurahisishia vitu zaidi. Nimekuandalia chati ambayo inaonyesha kila mzunguko wa mwanamke na siku zake za hatari. Kama unahitaji nikutumie, tuma ujumbe wa WhatsApp katika namba yetu ambayo unaiona katika video hii au katika channel hii au katika social network nyingine. Hongera kwa kujua namna ya kujua mzunguko wako wa hedhi ama kutafuta mzunguko wako wa hedhi na siku za hatari na salama katika mzunguko wako. Naamini mpaka umefika hapa umeweza kujifunza zaidi. Nitapenda kuweza kupata comment kutoka kwako, kujua kama umeweza kujifunza, umeweza kupata kitu, na kama utakuwa una swali au unataka support yoyote ya namna kujua mzunguko wako wa hedhi, mimi nipo. Niko active sana WhatsApp, napenda sana WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukanitumia ujumbe wa meseji WhatsApp, tunaweza tukaanzia hapo. Bye.